Huu tumepata toka kwa wenzetu kwa kushirikiana na wenzetu Geita Gold Mine GGM, lakini pia umedhaminiwa na World Gold Council ya Uingereza. Na mradi huu una lengo la kufanya kazi katika wilaya zote za mkoa wa Geita. Kwa hiyo hapa ndio imekuwa sehemu yetu ya mwanzo. Lengo kuu ni kuondoa imani potofu katika jamii kuhusu watoto wenye ulemavu mkoani Geita ifikapo 2026. Na katika mradi huu tuna malengo mahususi mawili. Lengo mahususi la kwanza ni kuongeza uelewa wa jamii kwa ujumla kuhusu ulemavu mkoani Geita. Lakini pia lengo lingine la pili ni kuiwezesha jamii na walemavu wote watakaoainishwa kupata ujuzi msingi, kukabiliana na ulemavu, kupata vifaa msaada ili waweze kukubaliana na changamoto mbalimbali kutokana na mahitaji yao maalum. Na tutaona katika malengo haya mahususi kwamba ni mawili tu, kwamba kuna sehemu ya kwanza itakuwa ni kuelimisha. Tuna imani kwamba jamii zetu kuwepo na watoto haijawafikia elimu ya kutosha kuweza kuona kwamba waone wale watoto kwamba na wenyewe pia wana vipaji kama watoto wengine, lakini pia wanahitaji kuhudumiwa kama watoto wengine ambao tayari wako mashuleni.
Kumbe sisi tunatamani twende huko chini, tusaidiane kuwaibua, tuwalete katika mikono iliyo salama zaidi. Na kwa kweli hiyo ndiyo nia ya mradi. Utaangalia na kuona hata ile miaka sisi tumeangalia wale ambao wako chini zaidi, kwa maana ya miaka 0 mpaka 12. Hawa wengi hata mwingine anafikiriwa swala la elimu kama elimu linaweza likawa hata bado kabisa halijafikiriwa kwake. Wapo wanaoendelea kuhangaika kwa sababu wazazi tu wameona wasifanye chochote, lakini unaweza kukuta hata kwenye jamii inayomzunguka kwa umri wake ule bado watu wengi hawana hata uelewa kwamba yupo au hayupo, kwa sababu yumo ndani na pengine ameendelea kufichwa.
Tubebe mradi kama ulivyo kwa lengo la kujenga ufanisi. Bado pia tutapenda kuwa baadaye tutapenda kuwa na kituo cha upimaji, maana bila kufanya upimaji hatuwezi tukafundisha mtoto yoyote yule. Na kama wanavyosema wafadhili wetu kwamba wataangalia wanafunzi walioko mashuleni na ambao wako nje ya nini ya shule. Tunahitaji tu ushirikiano.
Bado wako chini, wanakuwa wanasita kuwaleta watoto wenye mahitaji maalum kwa kudhani kwamba mtoto mwenye ulemavu au mwenye uhitaji hawezi kuwa na manufaa kwake. Wanaona kwamba ni watoto wa kufungiwa tu ndani. Walio wengi ukiangalia ulemavu wao, wengine umechangiwa kutokana na ile hali ya kufungiwa majumbani.
Hayo makundi tukiyashirikisha yanaweza kawa ni ya msaada zaidi kwenye kutoa elimu kwa jamii. Lakini kuna wale waganga wa jadi wale, tukipata hata mmoja wawili wa kuwakilisha wenzao na wenyewe tukawaondoa tongotongo kwamba wasiendelee kuwashindikiza wazazi kwa kuwapotosha kwamba wale ni source of income. Yaani wajue kabisa kwamba magonjwa mengine na mazingira mengine na ya kimungu zaidi.
Na kwa mradi huu mimi napongeza na niwapongeze tena kwa kuanza wilaya yetu ya Mbogwe. Mimi nafurahi sana na ninaahidi tutashirikiana na tutazipata takwimu na chochote mtakachotaka, kwa sababu hamwezi mkayamaliza yote, lakini kila ambacho mtakihitaji, kwa sababu tumeshayaona. Mkitaka twende kabisa kwamba twende mahala fulani, tutaenda.